Naam, hali gani mtazamaji wa Bongo Boxing Safari popote ulipo ulimwenguni? Nikukumbushe tu kwamba wako wahenga ambao walisema kipendacho roho siku zote hula nyama mbichi, na kama ilivyo ada na kawaida, kila mmoja anapenda mchezo wa aina yake. Wapo wanaopenda mpira wa miguu, wapo wanaopenda tennis, wapo wanaopenda basketball, lakini sisi tumeamua kuupenda mchezo wa ngumi, boxing. Huu ni mchezo ambao walio wengi ulimwenguni wanaofuatilia toka kipindi hiko cha nyuma, mabondia kadha wa kadha wakifanya makubwa kwelikweli katika ngumi, na hivi sasa Tanzania imeshika hatamu ya kufuatilia mchezo huu sako kwa bako. Na Bongo Boxing Safari tuna jukumu moja tu la kukujuza yale ambayo yanaendelea kupitia masumbwi hapa nchini Tanzania. Tutazungumza na wadau mbalimbali wa masumbwi, tutazungumza na mashabiki wa masumbwi, tutazungumza pia na mabondia ambao ndio wahusika wa hili tukio la kupigana ama masumbwi hapa nchini Tanzania. Leo nimefunga safari hapa maeneo ya Mabibo kwa ajili ya kuja kuzungumza na bondia kutoka hapa hapa maeneo ya Mabibo, anaitwa Pius Mpenda. Ana mengi kweli kweli ya kuweza kukujuza wewe mtazamaji wa Bongo Boxing Safari. Mimi ndio yule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil Khamis Junior, niko na Asha Kabuga nyuma ya kamera. Kikubwa ni kusalia nasi mpaka tamati, na nikumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya muda na wakati wote. Natumai utajifunza mengi kweli kweli, na kama una ndoto ya kuwa mpiganaji ama mtu ambaye unahitaji kucheza masumbwi, basi unaweza kuokota machache kutoka kwa brother Pius Mpenda hapa na kwenda kuzungumza naye machache. Bana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Usalama upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, salama 100%.
Familia inaendaje?
Familia yangu haijambo kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wako poa kabisa.
Familia haijambo kabisa, namshukuru.
Harakati za kimaisha?
Kama jinsi unavyoona, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Naona umepoa, dress imepoa.
Yeah.
Au sio?
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote.
Sawa kabisa. Mweleze mtazamaji majina yako kamili, unaitwa nani, lakini pia utueleze wapi ambapo Pius Mpenda alizaliwa na kitaa gani ambacho kilimlea na kikamkuza Pius Mpenda.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii nyingine. Kwa majina naitwa Pius Mpenda au majina yangu matatu yote Pius Simon Mpenda.
Ndio.
Ni bondia mzaliwa wa Mpanda Katavi.
Ndio.
Ya, bondia kutoka Mpanda Katavi. Nimezaliwa huko, nimekuwa huko, nimesoma huko.
Ndio.
Na kitaa kilichonilea ni kitaa kinachoitwa Mpanda Hoteli. Ndio kitaa Ndio kitaa Katavi huko ndio kitaa cha nyumbani hicho.
Mpanda Hotel. Katavi huko. Safari ya Katavi mpaka Dar es Salaam ilikuwaje?
Ni jitihada tu na kudra za Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ndio.
Yes.
Sawa, tueleze sasa lengo na madhumuni ya kuweza kufika hapa ni kuweza kufahamu maisha halisi ambayo amepitia Pius Mpenda hadi hiki ambacho tunakiona hivi sasa kwa upande wako. Wewe sasa hivi ni mpiganaji wa masumbwi hapa nchini Tanzania. Safari ya masumbwi kwa Pius Mpenda ilianzia wapi rasmi?
Safari ya masumbwi katika upande wangu, kwanza kabisa nimeanza nikiwa shule ya msingi of course. Yeah, na sikuanza moja kwa moja katika boxing, ila nilianza katika michezo mingine hususan karate.
Karate.
Nimeshiriki michezo ya karate nikiwa chini ya master wangu akijulikana kama Master Mudi.
Ndio.
Huko huko Mpanda. Nimecheza michezo hiyo mpaka ikafikia hatua ya kupata nafasi ya kuwa senpai. Nafasi ya senpai ni nafasi kubwa sana katika masuala ya karate.
Ndio.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini baada ya muda mimi mwenyewe nilikaa chini na nikatathmini, maana kipindi hicho Mpanda boxing kulikuwa hakuna. Ilikuwepo zamani ila ikatoweka.
Ndio.
Lakini katika uchunguzi wa hapa na pale nikaona kuna mchezo mwingine wa boxing. Alafu zaidi na zaidi kilichonivutia, nikaona hii boxing kidogo inapendwa kwa sababu inafuatiliwa sana na watu wengi.
Ndio.
Kila nikikaa kwenye vibanda vibanda nikitizama nakuta kuna boxing zinachezwa na sio karate.
Ndio.
Kwa hiyo nikashawishika nayo kucheza boxing. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu kidogo ni utaalamu kule kule Mpanda wa idea boxing. Basi nikajiunga nao wale na nikaanzia boxing hapo. Of course ilikuwa kama 2018.
Ulikuwa na miaka mingapi kipindi hiko? Au kumbuka?
Sikumbuki.
Sawa, Swali langu lingine nataka tuzungumzie nani ambaye alikuinspire, alikuhamasisha kuwa mpiganaji akasema mimi ninaweza kuja kuwa mpiganaji mzuri hapa nchini. Ama mtu gani ndani ya nchi hapa lakini nje ya mipaka ya Tanzania?
Sana kwanza nikianzia yule aliyenianzisha kwenye karate, ndio mtu wa kwanza kuni inspire katika masuala ya upiganaji ambayo ni Master Mudi.
Huyo ni master wako.
Yeah. Yule kiukweli alinipa nguvu sana kwa sababu alikuwa akiniaminisha na akinipa moyo. Na kweli nilipoingia kwenye karate sikuwahi kushindwa.
Ndio.
Yeah. Nashukuru Mungu kwa hicho. Kwa kwenye boxing, baada ya kujikuta nimeingia kwenye boxing sana, nilikuwa nikifuatilia wachezaji wakubwa wakubwa wa nje.
Kama nani?
Sana ma legend kama Mike Tyson ndio wengi nilikuwa nikiwafuatilia hao.
Ndio.
Yeah, kwa sababu nilikuwa nikiona performance zao nilikuwa naona kweli huu mchezo ni mchezo mzuri, na mimi nikajiamini zaidi kwa sababu nimetoka kwenye karate, sijawahi kupigwa na mtu yoyote. Kila tukikutana kwenye karate lazima niwapige. Kwa hiyo nikaamini sasa kama huu mchezo wa mikono mitupu si ndio nitawaua kabisa. Kwa hiyo ndio nikaamua kuingia direct kwenye masumbwi. Umeona? Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu katika upande wa watu walioni inspire, tukiachana na mwalimu wangu, tukija kwa watu tu wa kuwatizama, ni Mike Tyson alinivutia katika michezo yake, nikaamua kujikita na mimi katika mchezo wa masumbwi.
Ulisha kutazama pambano lolote la Mike Tyson ukiwa huko mkoani Katavi?
Sana nilikuwa kufuatilia kwenye YouTube kwa sababu mimi naamini mimi nimeanza kuifuatilia boxing hata Mike Tyson mwenyewe kasha staafu kwenye ngumi.
Ala.
Yeah. Na imani sijamkuta Mike Tyson kwenye ngumi.
Ndio.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie kiundani zaidi swala zima la boxing. Kwa upande wako unapigana staili gani na staili gani kwenye upande wa boxing?
Mimi sana napigana orthodox.
Ndio.
Yeah. Napigana orthodox. So sport tunaibia ibia tu, tunaibia ibia, lakini stance yangu kuu ni orthodox.
Na inakuletea uimara wa aina gani unapopambana na mpinzani wako?
Yani uimara wa boxing wa bondia ni kadri jinsi alivyojiandaa na mpinzani wake.
Ndio.
Yeah, kwa naweza nikawa ni imara, wa muda mrefu, lakini kwa kipindi kilichopita. Ila kwa kuwa sijajiandaa kukabiliana na mpinzani wangu, naweza nisionyeshe uimara kwa wakati huo.
Ndio.
Yeah.
Sawa, Pius bana, nataka tuzungumzie swala moja kubwa sana ambalo mtazamaji wa Bongo Boxing Safari atakuwa akiokota chochote kutoka kwako. Pengine ni pambano gani ambalo lilikutangaza rasmi kwa Watanzania wakamtambua Pius Mpenda kwamba huyu bondia atakuja kuwa machachari na hatari siku za mbeleni? Unalikumbuka hilo pambano?
La, ukweli pambano ile siwezi nikalikumbuka. Siwezi nikalikumbuka kwa sababu sina mapambano mengi, na mapambano almost 8.
Ndio. Ndio.
Yeah, ambayo 7 nimeshinda, moja nilipoteza nchini Ujerumani.
Ndio.
Sasa siwezi nikajua ni pambano gani linaweza kuwa limenitangaza kwa Watanzania. Nikizungumza labda pambano la Uganda nililorudi na ubingwa wa dunia, napo nakuwa na bashiri. Sielewi.
Ndio.
Labda nilipotoka Dubai nimeshinda, napo vile vile nakuwa na bashiri. Kwa hiyo bado sijajua ni pambano gani haswa linaweza kwa mimi binafsi limenitangaza katika Tanzania.
Pengine sasa utueleze unatamani kukutana na bondia wa aina gani katika uzito wako? Unasema huyu bwana natamani niweze kubato naye alafu nimuoneshe yale maujuzi yangu.
Kikawaida kwa ndani kwa nchini Tanzania naweza nikamhitaji bondia mwenye vigezo vya kilo yangu, pia mwenye vigezo vya lenki yangu kama mimi niliokuwa nayo. Ukiangalia sana na wahitaji mabondia wazuri.
Ndio.
Siwezi nikamhitaji bondia mbaya mwenye lenki ndogo, hapana. Nitamhitaji bondia mzuri, nitamhitaji bondia mkubwa, bondia mwenye heshima yake kwenye nchi, ndio ninaweza nikamhitaji. Hususan naweza nikawazungumza. Tukirudi kwa upande mabondia wenye kilo zangu tunafika mfano Dulla Mbabe. Dulla Mbabe ni kilo zangu.
Ndio.
Ni kilo zangu kwa heshima aliyoipatia Tanzania katika upande wa boxing ni heshima kubwa.
Ndio.
Kwa nastahili kupata challenge yake. Umeona? Tukiachana na Dulla Mbabe kuna mabondia kama Twaha Kiduku. Twaha Kiduku pia naye ni bondia mzuri. Ameitangaza nchi vizuri na ameipatia nchi heshima nzuri. Kwa katika upande wa heshima nikiangalia naona kuna Dulla Mbabe yupo, pia vile vile kuna Mwakinyo yupo, kuna Twaha Kiduku yupo. Kwa mabondia kama hao ni mabondia ambao hata mimi naweza nikasema leo kesho anatokea promoter anasema nipatie pambano nao, sito sita
Kwamba uko tayari.
Yani sito sita kubato nao kiufupi. Yeah.
Bana amejidhatiti kiaina yake Pius Mpenda kwamba mabondia ambao yuko katika uzito wake anatamani sana aweze kupata challenge dhidi yao. Lengo ni kuweza kujifunza machache kwa sababu tayari wenzake wameshaweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania kiupande wao. Hata yeye pia ameshafanya hivyo katika nchi mbalimbali, amesema hapa Uganda, Dubai na Ujerumani. Bana, tumeshuhudia mashindano kwa mara ya kwanza toka miaka 60 iliyopita Zanzibar ikifanya mashindano ya boxing. Kwa upande wako kama bondia, pengine umelipokeaje jambo hili ambalo ni kubwa katika nyanja hizi za masumbwi hapa nchini?
Binafsi limenifurahisha sana na nimelipokea vizuri. Kwa sababu tukizungumza Zanzibar na Tanzania tukua tumezungumza hii ni nchi moja.
Jamhuri ya Muungano.
Yeah, ni Jamhuri ya Muungano. Sasa mimi nilikuwa ni swali najiuliza. Kwa nini, nichukulie mfano, kwa nini Dodoma wacheze ngumi, Arusha wasipigane ngumi?
Ndiyo.
Kwa ndio chenye nilikuwa najiuliza hicho, lakini kwa leo imetokea Zanzibar amepigana ngumi na ngumi zimefunguliwa rasmi, ni jambo kubwa sana kwa sababu tayari ile pale bado inaendelea kukuza ile friendship.
Ndio.
Yeah, kwa mimi nimelipenda kwa kibinafsi nikiwa kama mwana sports nimefurahishwa na hilo swala.
Kinakwenda kuongeza kitu gani katika maendeleo ya boxing hapa nchini?
Linakuza kwa sababu tayari wigo umeshatanuka tayari.
Ndio.
Yeah, wigo umeshatanuka ambao watu wa Zanzibar wenye walikuwa hawapendi boxing kutokana na misimamo yao, saizi wanaipenda boxing na wataamua kufanya boxing nao.
Na wewe unatamani kwenda siku moja kwenda kukipiga katika visiwa vya karafuu Zanzibar?
Yeah, napenda kwa sababu ni nchi yangu pia.
Au sio?
Yeah. Niko nchini, yani nchini nyumbani Tanzania.
Ndio.
Mimi binafsi hata uniambie unanipeleka Sijui Simiyu ndani ndani huko, bwana Pius, nataka tukaandae pambano kule, lazima niende nikacheze kwa mujibu wangu wa maamuzi yangu, kwa sababu kule na imani kuna watu hawana TV, wapo hawezi wakaona kwenye hawezi kuona labda kupitia Azam, hawezi kuona.
Ndio. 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 Kibanda Ndio.
Kwa hiyo wakiona ngumi zimewafikia kule watatamani kuja kuingia waone live. Kwa ile pale na nikishafika kule kuna watu wanatamani nao wacheze ngumi. Umeona, ila wanashindwa wanaanzaje. Lakini kwa tukisogea sogea tunazidi kuzalisha michezo ya boxing kwa watu tofauti tofauti.
Naam, tuzungumzie swala moja zuri na kubwa. Pengine mashabiki wanatamani kufahamu lile sakata lako. Tunafahamu kwamba kulipita kwa barua kwamba umefungiwa kuweza kupigana mpaka pale ambapo mambo yako yaweze kuwa vizuri. Swala hili limekaaje? Umeshamalizana nalo na uko tayari kurejea ulingoni?
Mimi naweza nikasema niko free.
Uko free?
Ya, niko free. Zile yani hizo ni changamoto za kimchezo.
Ndio.
Ni changamoto pia naweza nikasema ni changamoto za kimchezo, lakini vile vile ni changamoto za kimaisha. Ya, kukutana na visanga mbalimbali kama hivyo inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijafungiwa na kamisheni wala sijafungiwa na baraza la michezo, halijanifungia na niko free.
Ndio.
Lakini sawa, kuna barua kama hiyo ilitoka, lakini imeshawekwa sawa.
Ndio.
Ya, na mimi ndani ya siku tatu na hivi tarehe 25 mwezi wa 8 ilitakiwa nipande ulingoni na mpinzani kutoka Ufaransa ambaye anaitwa Milan Pratt. Sema kwa bahati mbaya au nzuri naweza nikasema pambano limesogezwa mbele mpaka mwezi wa 10. Umeona? Kwa mimi niko free, sijafungiwa. Hata ukiangalia box link yangu iko free, haijafungiwa wala haijazuiliwa chochote.
Naam, sasa hivi tunafahamu upo katika maeneo ya Mabibo. Maeneo ya Mabibo na Manzese ndio sehemu ambayo watu wamechachuka kupenda masumbwi. Pengine kuna dabi kubwa kweli kweli ya Idi Pialali pamoja na Mfaume Mfaume. Pambano lao limesogezwa mbele. Unaweza ukatupa picha na tafsiri pambano hili unaliona kwa mtazamo upi hasa katika ushindani ukiwa kama mdau pia wa maeneo haya ya Mabibo na Manzese?
Ni pambano zuri kwa sababu mwanzo tumeona tarehe 26.
Ndio.
Of course ilikuwa 2022 Tumeona kilichotokea, pambano lilihairishwa kutokana na ajali, tuseme kutokana na ajali iliyotokea.
Ndio.
Ila pambano bado ni zuri kwa sababu Mfaume Mfaume ni bondia mzuri pia. Pia Idi Pialali naye Ni bondia mzuri. Kwa hiyo kwa sababu nakwambia ni mabondia wazuri kwa sababu wote international wamepigana.
Ndio.
Umeona wote ni wazoefu wa kupigana na wageni.
Ndio.
Hivyo yani kama juzi tulianza kuona pambano la DP Alali pamoja na bondia kutoka Malawi of course.
Ndio.
Ya afu tarehe 30 tumemwona Mfaume Mfaume akiwa na Chikonde Makawa naye na Malawi vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo tayari wote tumeshawaona na tumeshaona uwezo wa huyu na uwezo wa huyu tumeona. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa naweza nikasema wote ni mabondia wazuri kwa sababu ukiangalia hata boxing league zao wote wana mechi nyingi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ina maana tayari wameishi kwenye tasnia ya boxing muda mrefu. Sio wageni kama mimi. Maana mimi naweza nikajiita ni mgeni kwa sababu nina mechi 8 tu.
Ndio.
Lakini wao kuanzia mechi 20 kuendelea.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni wazuri. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini tusitegemee kuona mchezo mzuri, lakini mwana atafanya mazoezi zaidi ndio anaweza akaibuka kwenye nafasi.